Beba maono wakimbize, Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda, 2020 wapeleke, beba maono wakimbize, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Asante Njombe, asante sana Njombe. Njombe, nawavulieni kofia kwa heshima yenu. Sasa siku ile nilipokuja tarehe 20 niliwaomba mchango wa ukombozi, au sikufanya hivyo? Lakini nilikosea, niliomba mwishoni, watu wakawa wameondoka wengi. Nataka leo nianze mapema, wakati nazungumza, naomba mniwekee maji ya kunywa na mafuta ya gari kwenye kofia yangu, sawa? Hii habari lazima tusaidiane wote, sawa sawa. Wewe ukiwa na chochote weka kwenye hiyo kofia ili tupate maji ya kunywa, tupate mafuta ya kuweka kwenye magari, tupate chakula ili tuwe na nguvu ya kufanya hii kazi mliotutuma, sawa sawa. Njombe, Njombe nawapenda sana. Sasa nataka leo, kwa sababu siku ya tarehe 20 iliyopita nilizungumza mambo mengi sana, na yale mambo watu waliyafurahia sana wa Njombe na wa nchi yetu yote hii. Leo nitafafanua mambo ambayo yamejitokeza tangu wakati huo, kwa sababu nilikuja sikuwa mgombea rasmi. Sasa nimekuja nikiwa mgombea rasmi. Kuna mambo tumeyazungumza na kuna majibu yameshatolewa. Nataka tufafanue masuala haya ili tuendelee kupeana maarifa, tuendelee kupeana elimu juu ya masuala yanayoisibu nchi yetu. Sasa kabla sijaanza, naomba mniruhusu niseme mawili au matatu ya mwanzo ya kuanzia. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mpendae Zanzibar wa CCM Salim Turki amefariki dunia, na nilifikiri nianze na yeye. Salim Turki alikuwa mbunge wa CCM. Siku ile ya Septemba 7 niliposhambuliwa kwa marisasi mengi na viongozi wetu wa chama, mwenyekiti Mbowe na waliokuwepo kina mchungaji Msigwa, wakasema lazima nipelekwe Nairobi. Viongozi wa serikali ya CCM wakasusa, wakasema kama hamtaki tumpeleke Muhimbili, haya Nairobi, shauri zenu. Kwa walisusa, hawakutaka kutoa msaada wowote. Salim Turki mwana CCM akamwendea mwenyekiti Mbowe akamwambia mwenyekiti, mimi nitatoa dola za Marekani 100,000 ili ndege ipatikane impeleke Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi. Kwa ile ndege iliyonipeleka Kenya usiku ule wa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka ule ililipiwa na marehemu Salim Turki. Mbunge wa CCM. Alikuwa mtu mwema, alikuwa mtu mwema sana. Watu wengi wanazungumza kwa usahihi kabisa kwamba kupona kwangu ilikuwa ni muujiza, ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, na ni kweli.
Lakini Mwenyezi Mungu huwa anafanya miujiza yake kwa kupitia wanadamu kama marehemu Salim Turki. Naomba tumkumbuke mtu huyo mwema. Naomba tumuombee kwa Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Amen. Tuwaombee familia yake wapate nguvu na faraja katika kipindi hiki cha msiba mkubwa kwao. Kwa hiyo hilo la kwanza, ndugu zangu. Swala la pili ambalo nataka nilizungumze la utangulizi tu ni hili ambalo ameligusia mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa, hili la wabunge wetu na madiwani kuenguliwa. Ndugu zangu, tangu mwaka jana, tangu baada ya uchaguzi wa serikali, hofu kwamba CCM haina uwezo wa kushindana kwenye kura na vyama vya upinzani na CHADEMA, kwamba wanataka kushinda mezani. Tulikuwa na hofu hiyo kwa sababu ya walioyafanya mwaka jana kwenye uchaguzi wa jiji na mitaa. Sasa tulijiandaa sana, wagombea wetu walijiandaa nchi nzima. Katika ubunge, naombeni maji. Katika ubunge tuliweka wagombea 244, 244 katika majimbo 264. Tuna nchi hii majimbo ya uchaguzi yako 264. Hatukuweka wagombea katika majimbo 20 tu ya Zanzibar.
Njombe, Njombe,
Huku bara tuliweka wagombea kila mahali.
Njombe.
Katika hao 244 walienguliwa 55. Kabla hata kipenga hakijapulizwa cha kuanza mashindano, wagombea wetu 55 waliondolewa, wakiwemo wagombea watatu kati ya sita wa majimbo ya mkoa wa Njombe. Kwenye udiwani, nchi hii yote ina kata 3955 na kati ya hizo tuliweka wagombea katika kata 3754. Hatukuweka wagombea kwenye kata 201 tu. Kati ya 3754 tuliowaweka, 1025 walienguliwa ile siku ya kwanza kabla hata kipenga cha kampeni hakijapulizwa. Maana yake ni kwamba tumeingia kwenye kampeni, tume ya uchaguzi na watendaji wake hawa ma CCM hawa wanaojiita wakurugenzi wakiwa wametuondolea wagombea wetu wengi kweli kweli. Chama ambacho kinajidai kuwa ni chama kikubwa na kikongwe katika Afrika leo kinaogopa kushindana mbele ya wananchi, kishinde kwa kura. Waoga kwa sababu wanajua Wamefilisika na hawako tena kwenye mioyo ya Watanzania. Kwa namna pekee ya kuendelea kutawala ni hii ya kutumia watendaji ili kuengua wapinzani wao. Tunahangaika sana sasa hivi kuwarudisha wagombea wetu walioenguliwa kwenye marufaa. Wapo ambao wameondolewa kabisa, kama mgombea wetu wa jimbo la Lupembe kabisa, na majimbo mengine kadhaa. Kuna majimbo mengine bado rufaa zake hazijaamuliwa. Kuna wengine tunaambiwa wameshinda rufaa, lakini hakuna hata mmoja amepewa barua yake kwamba ameshinda rufaa ili aweze kuanza kampeni, kwa sababu ukianza kampeni tu mapolisi hao wanakuja wanakuambia onyesha barua kwamba wewe umerudishwa kugombea. Hawana barua. Tume inasema wameshinda, lakini haitaki kutoa barua, kwa hawawezi kuanza kampeni. Lakini vita ni ile ile, kuhakikisha kwamba CCM inapata ahueni ambayo haipo, ahueni isiyokuwa halali, ishinde bila usawa, ishinde bila haki. Mnanipata ndugu zangu wa Njombe? Mimi na Masonga amesema hapa, Deo Mwanyika hana sifa za kuwa mgombea ubunge. Mungu anajua, Magufuli anajua, tume inajua, Deo Mwanyika anafahamu. Hana sifa. Amepatikana na hatia kwa kukiri mwenyewe ya kufanya kosa la jinai la kukwepa kodi, na katiba yetu inasema ukipatikana na hatia ya kosa la kukwepa kodi huna sifa ya kugombea nafasi yoyote ya kuchaguliwa katika Jamhuri ya Muungano. Sio mwenyekiti, sio mjumbe wa mtaa wala wa kijiji, sio mwenyekiti wa kitongoji wala kijiji wala wa mtaa, sio diwani, sio mbunge na sio rais. Huna sifa za kugombea. Sasa kwa sababu yuko CCM ameruhusiwa kugombea. Ni wale wale, ni wale. Na ndio maana ndugu zangu, Deo Mwanyika, na niiseme hapa kila mtu asikie, Deo Mwanyika amefanya jitihada kubwa sana ya kumpa rushwa mgombea wetu Emmanuel Masonga. Alimwahidi shilingi milioni 200, akamwambia nitakununulia na nyumba Dar es Salaam, usirudishe fomu, usirudishe fomu, usirudishe fomu. Baada ya kurudisha fomu, ameendelea kumrubuni kwa kumtumia meseji za simu, na mimi ninazo na mchungaji wake Deo Mwanyika anazo, za kumrubuni mgombea wetu aondoke, amwachie Deo awe mbunge. Na amesema anataka kuwa mbunge kwa sababu moja tu, alinde biashara zake, alinde. Sasa huyo ndiye anayegombea na Emmanuel Masonga. Kwa ukimpa kura, kama wewe ni mpiga kura wa Njombe mjini, ukimpa Deo Mwanyika kura yako tarehe 28 mwezi ujao, unampa kura mtu ambaye sababu pekee ya kugombea ni kulinda biashara zake. Wewe ukishambuliwa na watu wa mapolisi au watu wa halmashauri, ukanyang'anywa hela yako. Ukiwa bodaboda unaambiwa ununue kitambulisho, Deo hata kutetea. Ukiwa mfanyabiashara wa mbao wa Njombe, TRA wakija wakakubambika kodi kama walivyombambika yule mzee Mwanzinga yule, akafa kesho yake. Au nasema uongo? Bambika kodi ya shilingi milioni 900, mzee watu kesho yake chini. Deo Mwanyika hata diriki kusema, kwa sababu ni ukoo ule ule, ni ukoo ule ule wa CCM, ukoo wa uonevu, ukoo wa unyanyasaji, ukoo wa rushwa. Sasa mnataka mbunge wa aina hiyo, mpeni Deo Mwanyika. Mnataka mbunge atakayesema hapana, huwezi ukanyanyasa watu wangu, mpe Emmanuel Masonga. Sasa nilikuwa nazungumza ya tume, nataka nimalizie hiyo hoja kwa kusema hivi: yeyote, mgombea yeyote wa CHADEMA atakayebaki kwenye udiwani au kwenye ubunge, nafahamu mmetoka kata mbalimbali hapa, kuna kata zingine wameenguliwa. Kama kwako kuna mgombea wa CHADEMA, huyo huyo mpe kura yako. Kama katika jimbo lako la uchaguzi, iwe Njombe mjini au Makambako au kwingine ambapo tuna mgombea, huyo huyo mpe kura yako, upate mtu wa kwenda kupiga kelele bungeni. Bungeni ni mahali pa kusemea, pa kuzungumzia kero za wananchi na kero za nchi, sio mahali pa kwenda kulindia biashara za wezi, za wakwepa kodi. Ni mahali pa kwenda kutetea haki za watu. Wapelekeni wagombea watakaoweza kutetea haki zenu. Hilo la pili. Nizungumze la tatu. Nimesema nataka kufafanua ambayo yamejitokeza tangu mara ya mwisho nilipokuja hapa. Nilipokuja hapa nilizungumza sana ilani yetu ya uchaguzi, ilani ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sasa wana CCM, kina katibu mkuu wa CCM yule alikuwa mwalimu chuo kikuu Bashiru Ally, amesema hivi: nchi hii ilishakuwa huru, tuko huru. Huyu Lissu anazungumza habari ya uhuru, anapotosha watu, jinga mtupu, eh? Sawa sawa. Sasa mie naamini Dr. Bashiru Ally ana akili kuliko anavyozionyesha anapozungumza mambo haya. Ninaamini anafahamu haswa tunapozungumza uhuru tuna maana gani. Hatuna maana ya uhuru tulioupata mwaka 61, na sisi hatujao wajinga kiasi hicho. Tunazungumza uhuru wa wananchi kuamua mambo yao wenyewe, uhuru ambao Nyerere aliuandikia kitabu. Nyerere si ndiye aliyepigania uhuru? Si ndiye kiongozi wetu wa uhuru? Miaka 7 baada ya kupata huo uhuru, mwaka 68 aliandika kitabu maarufu sana cha Mwalimu kinaitwa Uhuru na Maendeleo. Sasa kama hakukuwa na sababu tena ya kuzungumza uhuru kwa sababu ulishapatikana mwaka 61, baba wa taifa alikuwa na sababu gani mwaka 68 kuandika kitabu kinachozungumzia uhuru na maendeleo? Alizungumza uhuru mwaka 68, tayari tulishawaondoa Waingereza, lakini alikuwa anazungumzia uhuru wa watu kuamua mambo yao wenyewe.
Wakiamua kufanya biashara ya miti, kusiwe na mtu wa kuwawekea vizingiti, kusiwe na mtu wa kuwawekea mirija ya unyonyaji, kusiwe na mtu wa kuwakandamiza. Wakiamua kulima viazi mviringo, wawe huru kufanya hivyo. Wakiamua kufanya biashara, kusiwe na mtu wa kuja kuwaambia huwezi ukafanya biashara wakakubambika kodi ukafa kesho yake. Mwalimu alikuwa anazungumzia uhuru wa watu kuamua mambo yao ya maisha yao, sawa sawa. Ndio uhuru tunaozungumzia sisi. Mwalimu Nyerere alikuwa anazungumzia uhuru wa watu kuikosoa serikali, na kwenye kitabu chake nina kopi hapa, anasema watu wawe na uhuru wa kutoa maoni yao bila kuwa na hofu ya kuja kugongewa usiku na watu wa serikali kwa sababu tu wamezungumza maoni yao. Ndio maana tunazungumza uhuru, na uhuru tunaozungumza ni wa aina hiyo, uhuru wa sisi kuikosoa serikali inapobidi kuikosoa. Miaka hii mitano mahali imefikia, ni rahisi kumjadili Mungu kuliko kumjadili John Pombe Magufuli.